Kwa kaka yako ndo alikutoa bikra.
Ndio.
Tayari.
Kiukweli kakangu mimi ni handsome sana, ndio maana akanivutia nikawa naye kwenye mahusiano na mimi ndo niloanza.
Yes. Ni siku nyingine tena, kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika chaneli hii hapa, basi nikuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia hai wa chaneli hii hapa. Mbele yako ni mwanadada ambaye ametoka kimapenzi na kaka yake. Mbele yako ni mwanadada ambaye anafanya mapenzi na kaka yake. Tunataka tupige naye story kwamba aliwezaje kufanya maamuzi kama hayo. Kama yeye alikuwa anaona ni vigumu, kwa nini alifanya? Kama yeye alikuwa ana hofu ya Mungu, kwa nini alifanya? Basi tunaenda kupiga naye story ili aweze kutuelekeza mawili matatu. Dada, mambo vipi?
Mambo poa, mzima.
Mzima. Samahani, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sara.
Sara. Anaitwa Sara, mtazamaji. Tumeambiwa wewe unatoka na kaka yako. Ni hii imekaaje?
Jamani, kwani nimeamua?
Umeamua wewe au ameamua yeye au yameamua mazingira?
Wote tumeamua.
Wote
Mazingira mimi na yeye.
mmeamua. Kweli.
Ndio.
Nani ambaye alianza kumapproach mwenzake?
Kwa kumbukumbu zangu mimi ndo nilianza.
Wewe ndo ulianza.
Ndio.
Unatupa wakati mgumu sana wakati mwingine kutafakari kwenye hili, lakini pia hata mtazamaji anaweza kawa anapata wakati mgumu sana katika kutafakari kwenye hili kwamba uliamuaje kumapproach kaka yako ikiwa kuna wanaume wengi sana ambao wapo mtaani? Yaani kwa nini uliamua kuwa awe kaka yako?
Kwanza ni sijui nianzaje, lakini kiukweli kakangu mimi ni handsome sana, ndio maana akanivutia nikawa naye kwenye mahusiano na mimi ndo niloanzisha hayo mambo.
Hebu tuongezee sauti kidogo, kaka yako?
Kakangu ni handsome sana, ndio maana akanivutia kiukweli, nikaingia naye kwenye mahusiano na mimi ndo nilomwanzishia hiyo jambo mpaka tumefika hapa tulikofika.
Maana yake wewe ndio uliyemapproach.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza unasema sasa hapa ni approach kaka yangu. Uliwaza nini kichwani mwako?
Swali gumu kaka, lakini anyway.
Ongea tu kwa sababu watu hapo wametega masikio vizuri kabisa wanakusikiliza. Hivi vitu najua sio rahisi sana kutokea kwenye jamii yetu, lakini ukiona kimetokea basi watu wengi wanatamani kujifunza. So ukiongea utakuwa umetuweka wazi zaidi, pengine kuna changamoto ipo na ndio maana kimetokea hii, lakini pengine ni mila na utamaduni tu wa kwenu, hatuwezi fahamu. Yaani wewe uliwezaje? Yaani uliwaza nini kichwani mwako mpaka ukaamua ina mambo makubwa? Mimi siku zote huwaga nasema dunia ina maajabu yake. Kwa hiyo mlivyokuwa mnaangalia movie ya kizungu, ndo hapo kaanza kumtamani, si ndio?
Ndio. Hata hivyo ilikuwa ni tamanio langu la muda mrefu. Kwa hiyo ile movie hata hivyo niliweka mwenyewe ndo nikamuita aje tuangalie. Kwa hiyo tulivyoangalia ndo ikawa hivyo.
Movie gani ambayo uliweka? Hebu hapo tuwekee wazi kidogo mtazamaji ambaye anatazama muda huu hapa aweze kuelewa. Maana yake unasema movie zipo nyingi unajua sasa hivi. Huwezi kusema movie za action zilileta hamasa ya namna hiyo.
Ndio hizo hizo za action, lakini kuna nyingine zinakuwa zina hayo mambo humo ndani.
Zinakuwa nayo mambo.
Lakini siwezi kuitaja ni movie gani, ila ndo hivyo tu. Kwa hiyo nilifanikiwa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mpaka saa hizi ndo tuna date.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kaka yako unamtengenezea hayo mazingira, yeye aliact vipi? Yaani alipokeaje?
Bahati nzuri, niseme nzuri maana sio mbaya. Hakuchukulia nani sana sababu hata hivyo tulivyokuwa chumbani aliniambia yeye mwenyewe alikuwa anaisubiri hiyo siku kwa hamu kubwa sana. Kwa hiyo sikupata shida kihivyo.
Jamani, kikweli wanasema dunia ina maajabu yake, lakini ili yaone ni lazima ukue ndipo yaone. Huenda labda vitu vingi umevisikia duniani, lakini hili likawa jipya kulingana na haya mazingira ambayo ndugu Yetu hapa anatuelekeza. Umesema yeye alikuwa anakusubiri kwa muda mrefu. Kiufupi umesema kwenye familia yenu huaga mnakaa sana ndani, lakini yeye ni kama mdogo wako. Kwa nini mliamua kufanya kitu kama hicho?
Ndio maana kama unakumbuka nilikwambia kutokana na mazingira tulikuwa tunakataliwa sana kutoka nje, haruhusiwi kwenda kwa marafiki, yeye mwenyewe haruhusiwi kutoka, mimi mwenyewe siruhusiwi kutoka. Kwa hiyo afu ukiangalia mimi ni mtoto wa kike, yeye mtoto wa kiume. Kwa hiyo tukajikuta tu imetokea hilo jambo. Kwa sababu najua huwezi kukaa muda mrefu
Bila kwenda. Lakini umesema ulikuwa bikra bado, yani kwamba ulikuwepo hujadeti kabisa. Hamu ilikuwa inatoka wapi sasa wakati wewe hujui utamu wa hivyo vitu?
kwenye movie hizo hizo.
Kwenye hizo hizo movie. Kwa hizo movie kaangalia, kumbe wakifanya hivi inakuwa vizuri. Kwa kaka yako ndo alikutoa bikra.
Ndio.
Tayari. Kwa mara ya kwanza unadate naye ulijisikiaje kaka yako sasa?
Yaani kujisikia kwamba niogope au
Yaani raha, vibaya, anajutia,
mi kipande wangu sijutii, sijui kwa yeye lakini mi sijutii hata kidogo.
haujutii. Vipi labda wazazi hawajaweza kugundua kwamba kuna situation kama hiyo?
Hawajagundua hata hivyo, mi sijamwambia mama yangu.
Msikilizaji, hili ni darasa kubwa sana, hii inaitwa Elimu Dunia. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu, huenda labda ukaona ni siri, lakini vitu vipo watu wanavifanya na maisha mengine yanaendelea. Huyu unayemwona mbele yako bwana ameamua kudeti na kaka yake, lakini mdogo wake kwa sababu ni wa chini yake, kwa hiyo tunamuita kaka yake kiheshima. Mna mpango gani sasa? Kwa sababu kwenye maisha kuna utaratibu wa kudeti kwamba mnapodeti kuna either starehe au mpate familia. Wewe una date na kaka yako, mna future gani mpaka sasa?
Yaani mi hata sijali, hata nikizaa naye sawa tu. Kwa sababu nampenda. Na yeye ananipenda pia. Kwa hata tukizaa sioni ubaya.
Ikitokea labda familia siku imejua, baba, mama, watu wenu wa karibu wamejua kwamba nyinyi ndugu mna date, mnafanya mapenzi kaka na dada, mtajisikiaje au mtareact vipi, mtapokeaje?
Yaani mi hata sijali, hata wajue. Hata sijali. Labda tu watukatalie, lakini hata wakitukatalia bado nitatoroka, hata kutoroka tu.
Utaendelea kudate naye. Kitu gani ambacho unahisi kakako anacho wanaume wengine hawana?
Mara nyingi nimeona marafiki zangu huko nje wanalalamika wanaume siku hizi hawana upendo wa kweli. Ukidate naye anachiti. Kwa mimi nimeona kakaangu atakuwa kwangu peke yangu.
Kwako peke yako. Kweli namvulia nguo kabisa kakako, namvulia nguo.
Ndio ishatokea sasa.
Unamuita nani sasa? Kaka, baby, mume wangu, mchumba, unamuita nani? Au uelewi? Hatari. Mtazamaji, kwa upande wangu mimi huaga nasema hii ni laana, tena laana ambayo sio ya kawaida, ambayo pengine ya urithi na vitu vingine kama hivyo. Maisha ni kuchagua, na ukiamua kuchagua njia yoyote ile inapitika, iwe mbaya iwe nzuri. Na ndio maana hata wengine wameamua kupita njia ambazo si zilizo halali, mwisho wa siku wameweza kufanikiwa. Kakako ana umri gani na wewe una umri gani?
Mimi na miaka 22, yeye ana miaka 18.
Ana miaka 18.
Ndio.
Kwa wiki huwaga mnadate mara ngapi?
Akitoka chuo.
Akitoka tu chuo huyo. Hujawahi labda kuona siku moja labda roho yako ikusute, labda ukaona hii dhambi unayoifanya ni kubwa sana, bora uachane nayo? Yaani haujawahi kuumizwa siku moja roho yako ukaona kabisa inakukatalia?
Sijawahi kwa sababu mimi sioni nilikokosea.
Uone ulipokosea wewe, kwako it's okay, it's fine.
Ndio.
Kabisa. Kabisa.
Ndio, mi sioni nilikokosea popote. Mi najiona niko sawa. Labda kama wewe unaona mi siko sawa.
Lakini mimi binafsi mimi najiona niko sawa. Kwa nini nijutie sasa?
Haujutii kabisa.
Sina cha kujutia.
Sawa. Bado mpo nyumbani au mnakaa wapi hapa ambapo mpo sasa hivi? Yaani makazi yenu kwa sasa hivi ni nyumbani au ni wapi? Au mmepanga au vipi?
Tupo nyumbani.
Mnaishi nyumbani.
Ndio.
Mnatumia kitanda alichonunua baba mama, ndio hicho hicho mnafanya mambo yenu.
Ndio.
Muogopi chochote?
Hatuna cha kuogopa.
Na ikitokea amesema aleta labda ukipata ujauzito upo tayari tu hata kuolewa naye, wala hauna shida wala huoni ni challenge kwenye maisha yako.
Mimi sioni shida, ndio maana nikakwambia hata kuzaa kama nitapata mimba mimi nitazaa naye tu. Wala hata sioni shida.
Wanasema duniani bwana kuna vitu ambavyo vinaongeleka na vitu ambavyo haviongeleki. Wakati mwingine hata hapa kuuliza maswali napata changamoto nyingi sana kwa sababu sio kitu ambacho kinaongeleka kiurahisi. Nadhani kama ni mdau mzuri na mfuatiliaji wa hivi vitu unaweza ukawa unaelewa kwamba jamii yetu inataka nini na vitu gani ambavyo hahitaji kulingana na moments mbalimbali za maisha ambavyo yanaenda. So kwenye hili unaweza ukawa kigumizi kidogo. Hakikisha una drop comment yako hapo chini, alafu mimi nitakuja nisome, nifanyie kazi ili tuweze kupata interview nyingine ambayo itaendana na maswali na vile vitu ambavyo nyie mnaendelea. Binafsi nasema asante, hakikisha umesubscribe. Thanks for your time, enjoy.